Ah, we niache, mi si mama yako.
Hapana mami.
Ni nini wewe?
Mami, mbona unanikana?
Ah, hebu niondoke na nyi mtoke.
Mami, sasa unanikana mbona?
Saizi ni gani mnaniletea?
Unajua kama tungekuwa naye babu
Utafanya hata meza ikate mtoto. Wewe sikiza mtoto wako.
Hapana, niondokee tafadhali.
angenifanyia hivi.
Hivi ndio
Sikiza mtoto wako mami.
hivi ndio watu wanakujanga mnaachia watu makesi kwa nyumba.
Hapana mama.
Mi mtoto wangu nilizika na muoto. Hebu tokeni.
Mama sasa. Mama sasa mama yangu.
Tokeni haraka. Ah, tokeni.
Mami, please, hebu sikiza mtoto.
Usinishike tafadhali.
Sikiza mtoto, please.
Sitaki.
Sikiza mtoto wako.
Mi mtoto wangu nilizika.
Huyu ni mtoto wako.
Hebu usinishike.
Mami, please. Please, nakuomba tu.
Hebu niachilie. Niachilie na mtoto kwangu tafadhali.
Ah, mbona kila mtu ananikana
Mami, please.
Tokeni kwangu. Tokeni kwangu.
Dangulo?
Ona, tafadhali sikiza mtoto.
Kwani nilikosea?
Mnajua nitawaitia watu. Mtoka kwa nyumba yangu.
Nilikosea wapi?
Ona.
Nitawaitia vijana na mtaniondokea.
Kwa nini nilikosea wapi?
Hebu tokeni.
Ona, please, please mami, please.
Mbona kila mtu ananikana?
Sikiza tu mtoi hapo, please.
Nasikiza.
Ona, ona, sikiza mtoto.
Nasikiza nini?
Huyu ni mtoto wako. Hata wewe mwenyewe ukiangalia mnafanana. Yaani hata hakuna kitu kamera manadanganya, kuna kitu imekosea hapa kweli?
Imagine unanitupia time na mambo hazifai.
Hakuna kitu imekosea hapo.
Mnanitupia time. Mi by the way, mi hadi niko na mambo zangu, tokeni.
Mambo gani?
Hebu tokeni tafadhali, mnanisumbua. Hebu nisongeni nipite.
Mami, please. Mimi sikubali unaenda wapi hata pengine unaweza enda kupitia watu, but please listen to us.
Hebu niondokeni.
Please listen to us, mami.
Na listen nini?
Sikize.
Mimi mtoto wangu nilizika.
Okay.
Chukueni msichana mpeleke mali mmetoa. Mnaweza toka aje na huko na msichana mnakuja kuniekelea ngori si yangu.
Mami, mbona unanikana?
Mimi mtoto wangu mwenyewe nimezika.
Mbona unanikana sasa?
Mimi na hebu asiniite mama. Mnaniharibia mood by the way.
Nikuulize, wewe umesema tu vizuri. Naona umesema vizuri wewe mwenyewe. Unajua huyu mbaba vizuri. Unamjua vizuri.
Niondokee. Hebu niondokee, niondokee.
Usikie, sisikize. Nisikize tu. Nisikize. Mwenyewe umesema aje, unajua mbaba vizuri. Unamjua in and out.
Kumwelewa na muelewa, si ati hiyo nayo si kali.
Unajua anaweza fanya anything. Unaona? Inawezekana hata alikuambia aje.
Niondokee tafadhali. Hebu tokeni kwa nyumba yangu, harakisheni. Tokeni kwa nyumba yangu juu nitaumiza mtu hapa. Tokeni kwa nyumba yangu haraka. Hebu songa we kwanza. Pita.
Please, please mami.
Toka kwa nyumba yangu tafadhali.
Ah, mimi sitoki hapa kama hatutoki hapa kama hujatusikia.
Wewe ndio umeniletea hii mambo yote. Hebu tokeni, mnataka mimi si mama yake.
Mimi nimekuletea nini? Ha?
Mimi si mama yake. Mimi mtoto wangu nilizika. Tokeni, tokeni tafadhali.
Ona. Please, mimi naomba tu. Mimi sitoki hapa kama hujasikiza mtu huyu.
Mimi sasa nimsikize aje?
Tumekutafuta sana na kitu mzuri tumekupata.
Aje sasa?
Mami, please.
Mimi kunipata mmenipata hiyo hadi skani mmenipata.
Natumia the word please. Imagine kila kitu.
Mmenipata lakini mimi si mama yake.
Okay, hebu nisikize. Mzee mwenyewe alisema ya kwamba unaona kitu yenye umesema tu hapo, story umesema hapo, ndio kitu yenye mzee mwenyewe alirudia kusema.
Kwanza msitaji huyo mzee karibu na mimi. Huyo mzee sitaki hata sitaki kumsikia jina. Hebu tokeni tafadhali, toka. Toka, tutakosana.
Mimi naweza toka lakini najua Nancy haizi taka kutoka.
Mnaweza kujaje kukatilia kwa nyumba yangu na story sijui. Tokeni na yeye, usimwache.
Nancy,
Mi siendi.
Mimi si mama yake, hebu toka na yeye.
mimi naweza toka lakini najua Nancy atatoka.
Mimi msiniachie. Msiniachie, hebu toka. Msiniachie.
We,
Toka na huyu mtoto. Unaweza je niachia mtoto si wangu?
mami, hebu kuwa tu ona like a mother, unaona?
Hiyo no, hapana. Hivyo ndio watu wanakujanga kwa nyumba ya mtu, mnamwachia mambo si yake. Tokeni tafadhali. Na mmenikosea sana, hiyo hadi ni kunikosea heshima. Mnakuja kunirudishia mambo zenye hadi nilisahau kitambo. Hiyo nao mmenikosea, tokeni tafadhali. We msichana, amkeni. Amkeni muende. Mimi niko na kazi zangu.
Nancy, mimi naweza kwambia ona, mi siwezi kubali. Tumetoka mbali kuja hapa hivi kuweza kupata haki ya huyu msichana. Tumejaribu sana kumtafutia haki.
Mtapata, hata mtapata lakini
Na hiyo haki ya kupata mama yake. Imagine hiyo furaha yenye msichana alikuwa nayo anaenda kuona mama yake, alafu unamkana.
tokeni. Simkani, mimi mtoto wangu nilizika. Mbona mnielewi?
Mami, mbona unanikana?
Acha kuketi. Tokeni. Mimi hadi sitaki mketi. Tokeni kwa nyumba yangu, niko na mambo mingi. Mimi niko na mambo zangu by the way, na mmeniharibia muda hadi. Juu mnanikumbusha mambo iliisha, mnakamkunitajia huyu mzae hapa. Nikikumbuka hadi mambo zenye amenifanyia ai, hapana. Tokeni tu muende. Acheni tu kuzidi tu kunieka pressure. Mnanieka pressure. Tokeni. Ama niwarushe nje ama niitane. Unajua nitaita vijana na watawatoa nje.
Sasa unafurahi huyo mtu akiwa analia hivi?
Mi sifurahi. Sifurahi, hebu tokeni. Tokeni tu tafadhali.
Ama unataka ning'ang'ane nitafute pesa ya DNA mfanye DNA, wafanye DNA ndio tujue ni mtoto wako.
Ni sawa, ukipata ni sawa. Lakini kaa hamna proof yoyote, mi najua nilizika mtoi wangu. How comes mnaniambia ati mtoi yako? Ametoka wapi? Ametoka. Nyi tokeni kwanza. Unanipandisha pressure na unanikosea. Toka.
Mami, ingekuwa mzuri, eh? Ingekuwa mzuri sana ukituelewa. Unaona?
Ah ah.
Shida yako ni sijui unakumbuka vitu zenye mzee alikufanyia alafu unaweka kwetu. Mimi nimekuambia tu vizuri, hata sisi wenyewe tunamtafuta.
Ah ah, mi hata kwa hiyo familia, mi hadi kwa hiyo familia imagine siwezi rudi.
Mimi sio wewe familia.
Siwezi rudi hadi kwa hiyo familia.
Mimi sio okay, hatutaki kurudisha kwa hiyo familia.
Aje.
Hatutaki kurudisha kwa hiyo familia. Tumekuja hapa in peace. Tumekuja kukuletea msichana wako mwenye ambayo walikudanganya amekufa.
Ah ah, mi si msichana wangu.
Mimi niko sure mzee alikudanganya.
Hapo hapo kwa msichana wangu hapana, hebu tokeni. Toka juu kwanza wewe kwanza ndio umeniletea hiyo mambo yote.
Mimi hata sijaleta ati mambo, mimi nimekuja kusaidia.
Ah ah, hebu tokeni, hebu tokeni.
I'm here to help. Mimi naweza toka na Nancy hatatoka. Niko sure.
Ah, ai, mtatoka na yeye. Mnataka nimpeleke?
Nancy, mimi nimeenda.
Mi si mtoto wangu, hapana, hebu toka na yeye.
Sawa, Chelsea.
Hebu amka wewe msichana.
Naona wasichana wawili bila amefika hapa kwa mamake, sidhani kama atatoka.
Ah ah. Hapana, tokeni na yeye tu tafadhali. Mi mnaniachia nifanyie? Mi sijui watu wao.
Nimekwambia just mkague tu msichana vizuri. Mkague tu vizuri.
Mimi kweli
Mtoto mwenye macho akiwa na 3 years bado huwezi kosa kumjua.
mbona mnataka mimi niwaelewe?
Damu ni nzito kuliko maji.
Mbona mnataka mimi niwaelewe?
Jaribu tu kuwa kama mzazi tu, feel tu hiyo kitu.
Sasa mbona mnataka niwaelewe na mimi mnielewe? Mimi nilizika mtoto. Sasa hiyo mnaniambia ati sijui nikague, hata siwezi kagua.
Okay, acha mimi niende.
Hapana, hebu rudi hapa tafadhali.
Tena unataka nirudi?
Rudi hapa, chukua msichana. Chukua msichana. Usiniachie mtoto. Ah ah, we, tutakosana.
Mtoto ni wako.
Ah ah, chukua mtoto.
Mtoto ni wako.
Chukua mtoto. Tutakosana vibaya, chukua mtoto.
Imagine msichana mkubwa hivi unamkataa.
Ah ah, ah ah, sitaki.
Sasa angekuwa kadogo.
Mimi msichana wangu nilizika. Chukua mtoto. Toka na wasichana, mimi usiniletee. Ah ah. Mimi mtoto wangu nilizika. Toka na wasichana wote uende nao. Na mniache tu na amani venye mmenipata. Tumekam tu hapa po, hata ningejua singekukaribisha, imagine. Hebu acheni kulia, tokeni muende. Mimi ah ah, hiyo nayo hapana. Na mnanichelewesha, imagine.
Yaani nakwambia ningekuwa na hiyo pesa hata ya DNA, ningefanya DNA.
Ah ah.
Yaani hata haina haja ya DNA, mnafanana, mnafanana kila kitu.
Wapi? Hata sikatai hiyo kitu.
Everything.
Ah ah, mi hadi sikatai hizo vitu zote lakini mi mtoto wangu nilizika.
Ni sasa ndio huyu tumekuletea, ndio huyu tumekuletea.
Kweli alifuku. Ah ah.
Mtoto wako akufa ndio huyu.
Hapana.
Mzee alikudanganya mtoto wako amekufa.
Hapana. Aje.
Hivyo hivyo ndio mzee alitudanganya umekufa.
Aje alinidanganya.
Unajua tuliambiwa umekufa? Do you know tuliambiwa umekufa?
Mimi. Kweli mzee ni shetani.
We, mzee nani babu alikwambia nini?
Mama na dad walikufa.
Eh?
Mama na dad walikufa.
Mzee alimwambia mama na dad walikufa. Wewe ndio uko hai. Mtoto wako ndio wako hai. Aliambia mamake alikufa, uliambia mtoto wako alikufa. Huoni hapo kuna kitu hapo katikati? Huu wazazi wake unasikia alikufa. Baba yake ndio tunajua, baba yake ndio alikuwa bwana yako. You can imagine. Baba yake aliuliwa na baba yake.
Hiyo yote najua. Hiyo hata msishinde mkinielezea.
Sasa ndio mtoto wako, ndio huyu.
Lakini kwa mtoto mimi nilizika, mbona mnielewi? Mnataka nyinyi niwaelewe?
Sasa kama wewe pia ulizikwa, wewe sikia pia ulizikwa.
Na nani? Mi mtoto nilizika.
Si mtoto aliambiwa alizikwa.
Mi ni nani mko na proof yake alinizika? Hamna proof yoyote.
Eh?
Ai, tokeni tafadhali.
Ah, mami mimi siwezi ng'ang'ana hivyo vyote. Na kuanga na slogan moja. Siwezi give up. I will never give up.
Ni sawa, haina shida.
Unaona? Siwezi give up. Hiyo ndio slogan yangu.
Haina shida.
Unacheki? Na juu tuko hapa hivi na tuko hapa hivi na nimeshajua ni hapa ndio unakaa na hapa wewe ndio mama Nancy. You are the mother.
Ah ah. Hapo kwa mama, ah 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 ah, imagine.
Imagine kila mtu ametueleza. Unajua ndo nipatie uchunguzi. Nimepitia njia ngapi?
Ah ah, hapo kwa mama tafadhali, imagine hapana.
Mami, hebu you can imagine, sikia.
Hapo kwa mama hadi mnatuma niishiwe na nguvu, imagine.
You can imagine, you can imagine, you can imagine before nikupate nimeelezewa na watu wangapi? Kuna wale wakujui na kuna wale wanakujua.
Wakakwambia mimi ndio mama Nancy.
Yeah, waliniambia wewe ndio ulifukuzwa kwa boma.
How?
Na wametueleza mpaka hapa. Wametuelekeza mpaka hapa. Tumejua aje?
Kufukuzwa ni ukweli, hiyo amekupatia story ya ukweli, lakini aje mimi si mama Nancy.
Tumejua aje?
Mimi si mama huyu msichana.
Nancy, stop crying. Chelsea, acheni kulia.
Mi ile kitu najua, mi nilizika mtoto.
Si at least mjaribu kunielewa. Kweli nyi wenyewe tu ndio mnataka ati niwaelewe.
Ni sawa ulizika mtoto. Tunajua ulizika mtoto. Wewe mwenyewe umeadmit ya kwamba mtoto ulizika lakini hawakukubali uview the body. Sivyo ndio umetuambia? Then ndio nimekuambia huyu mzee ni mtu anacheza karata. Unaona? Huyu mzee ni mtu anacheza karata mingi. Kama alisema wewe ulikufa, aliambia mtoto mamake alikufa. Ndio akaa naye akiwa ametulia.
Nyinyi ndio mmeweka huyu mtoto hizo.
Mbona wasikaambiwe? Mbona wasikuambie mtoto wako alikufa ndio akabaki na mtoto? Jalijua akikwambia mtoto wako utarudia mtoi. So fikiria kitu kama hiyo.
Na naweza juaje kama ni yana watuma?
Huwezi fikiria kitu kama hiyo.
Ah, mimi sitaki, hapana.
We guys, hebu mtu ambie hapo kwa comments naweza do nini?
Hapana. Tokeni. Tokeni tafadhali.
Mimi naweza toka, nimekwambia mimi naweza toka lakini mtu hawezi toka.
Hebu tokeni na mtoke na huyu mtoto.
Niko sure mimi nishasoma Nancy nimemjua, hawezi toka.
Sasa haya mtamwacha hapa fanye.
Ni mtoto wako utakaa naye.
Hapa hakuna familia. Kweli mnaniforce? Mnaniforce? Mbona mnaniforce?
Nancy. Nancy, hebu acha kulia. Sawa, kama umekataa iko tu poa. Hebu. Ona, umekataa mtoto wako mami.
Mimi sijakataa. Acheni kuweka mtoto hizo akili. Hebu nyi tokeni tafadhali. Sasa mnatuma hadi mimi nifeel vitu zingine si poa.
Acha nikupatie tu dakika 10, ona? Nikupatie dakika 10 za kuthink. Maana za kufikiria tu. Fikiria tu ni mtoto wako. Fikiria tu. Yaani fikiria tu ingekuwa wewe ni huyu mtoi, ungedu. Fikiria tu ingekuwa wewe ni huyu mtoi. Hata heri ungeona, hata kama sijui umtaki ama nini. Just think ni wewe ndio unafanyiwa hivi.
Mimi msijaribu tu kuniletea hapa.
Mami nimekupatia dakika, ona dakika hata 10 ni mingi, dakika 5 tu, jifikirie tu. Jifikirie tu.
Sioni hao. Mimi mwenye unaona, acha nikwambie, kaa sikuzika mtoto at least ingekuwa better.
Jifikirie tu mami.
So umezika mtoto alafu unakuja kuleta mambo ingine aje? Nyi mnajua uchungu yenye mnanirudishia saa hizi. Mnajua ile mambo mnatuma saa hii nianze kufikiria. Mimi nilizika mtoto na nika move on na nikasema tu ni sawa. Sasa mbona mkuje kunirudisha mahali nimetoka? Aish. Mmenikosea. Hiyo nao mmenikosea, si ati. Hata tu ningejua mungevuka pale kwa ile mlango. Hapana, hiyo hapana. Hiyo sikubali. Aje. Mi sielewi hata.
Na about okay, ni sawa. Umesema umekaa kwa hiyo boma for miaka kadhaa, si ndio?
Nimekaa.
Unajua kuhusu shosho yake, okay, shosho yake mtoto wako mwenye alikufa. Shosho yake yani bibi yake huyu mzee.
Mother in law alimfukuza.
Mother in law. Alimfukuza. Na alimfukuza kama bado mtoto ako huko.
Sasa sijui juu mimi venye niliacha mtoto, mother in law alikuwa.
Uliwacha
Sasa sijui mother in law ama sijui, sielewi.
wewe ulisikia tu alifukuzwa.
Nilisikia tu alifukuzwa. Eish, we.
So na mahali penye mother in law anakaa unaweza jua?
Sijui lakini mbona mnanirudisha kwa hiyo familia? Juu sasa kuanza kutafuta mother in law ni kunirudisha.
Hatuja kurudisha. We?
Mother in law haezi kosa.
Okay.
Lakini sasa kuanza kufikiria hiyo maneno mnanirudisha tu kwa hiyo boma.
Hatukurudishi huko, ni kwa sababu ya mtoto wako.
Hiyo boma mzee wangu alipotea juu ya hiyo mzee. Huyo mzee anataka tena kunifanyia maneno zingine. Ndio mtoto wangu nimezika. Kweli mnanitakia?
Okay, tufanye hivi. Hiyo akili ya sijui ulisha brainwashiwa mtoto wako alizikwa, jaribu kuitoa. Rethink. Rethink. Hii ndio damu yako iko hapa chini. Ndio damu yako hapa chini. Hebu jaribu kufikiria. Rethink. Hiyo ndio hiyo akili sijui ya sijui nani alifanya nini, please. Jaribu kuitoa kwa akili. Rethink, ndio mtoto wako hapa. Jaribu kufikiria mara nyingine.
Unaona?
Mimi hata nikijaribu kufikiria.
Acha nikwambie, kama huyu mzee anaweza fukuza bibi yake, kama mzee anaweza taka kulala na wewe akaua bwana yako, kama mzee anaweza danganya mtoto mamako alikufa na babako. Unaona? Kama mzee bado huyo mzee ndio kitu moja ndio bado anaweza kudanganya amezika mtoto wako mpaka akupeleke kwa matanga. Unaona? Amekutolea kwa matanga kukonfirmia ndio wewe mtoto wako tumemzika. Yaani ufikiri kitu kama hiyo. Mwenyewe umesema mzee anaweza fanya anything. This mzee can do anything. Si umesema hivyo?
Nimesema lakini hivyo tu anaweza fanya kila kitu, ndio tu anaweza watumia. Mimi a a.
Yaani unakaa tu hivi unaona tu ni kama tumetumwa na huyu mzee.
Eh. Namjua juu huyo ni mzee anatumia doo zake kila mahali akifanya kitu. Ni mzee anatambulikana hata mkienda wapi muende wapi.
So unaona kama ametutuma.
Eh. Maybe hata amewalipa.
Ametulipa wapi na tumesha kuonesha hadi video zenye tumempata akifanya vitu kama hizo. Tumekuonesha, this is your, imagine this is your girl. Amesema yani huyu mzee, acha nikueleze. Hata nimekueleza mara mingi. This mzee alikuwa anangoja msichana kuwe mkubwa amalize shule, amfanye kama bibi yake. Hiyo kitu yote nimeshakueleza. Na wewe mwenyewe umesema enyewe mzee anakuangai. Nancy, kuja ukae karibu na mama yako. Hata akikunini, akikataa kaa tu karibu na yeye.
Hapana, hapana. Ah ah. Hebu songa wewe. Ah ah. Ah ah, we, hebu enda huko tafadhali, niondoke.
Ona, please, kaa karibu na mtoto wako.
Usinikaribie, usinikaribie. Ah ah, we unaniforce. Hapana, we, hebu enda. Kwani unaniforce? Ah, we songa huko.
Yaani mnafanana kila kitu bado unakataa. Ni kama twins.
Wapi? Tunafanana wapi? Kwani wewe pia wewe ni nini?
Hata mnakaa twins.
Unaniforce kitu?
Hata mnakaa twins.
Ah ah. Mbona unaniforce kitu nakwambia pia wewe? Unamwambia nikaribie nimpeleke. Ah. Hebu chukua wasichana wapeleke mahali umetoa. Mimi mtoto wangu nilizika. Na ikaisha.
Okay, ni sawa.
Ah ah.
Cameraman, nani? Nancy.
Ah
Nancy. Kaa mtu tuende, usikatae kutoka.
ah. Ah, nyie endeni tu tafadhali.
Kaa. Ha? Kaa mtu tuende.
Nataka mamangu.
Ah ah, nyie endeni.
Twende tu.
Nikae na mama.
Guys, itabidi tu tumeenda, but we'll be back.
Ah ah, endeni we, mimi si mama yako.
Lazima tu tutarudi. Because itabidi umesikiza huyu mtu.
Mnarudi kufanya
Nataka kujaribu kutafuta huyo mama yako, mama mkwe wako ndo atatueleza kila kitu.
mimi? Mimi nilizika mtoto, mnarudi hapa kufanya?
Ni sawa, okay, ni sawa basi. Kwa ulizika mtoi pia ni fiti.
Nyie endeni tu, endeni.
Nancy, please, twende tu juu hapa.
Bana, nataka mamangu.
We, hebu simama ufuate wenye umekaa nao. Hapana. We, ah ah.
Nataka mama.
Ah ah, ni nini mtoto? Ah ah, we usinikwamilie tafadhali. Ah ah.
Nataka mama.
Ah ah, we msichana amka. Hebu amka muende tafadhali. Amka, chukua best yako muende.
Mami, please.
Usinikaribie. Acha kunikaribia. Na mtoke kwa nyumba yangu, tokeni. Tokeni kwa nyumba yangu.
Sawa Nancy.
Tokeni muende.
Nancy, twende tuachie Mungu kila kitu, twende.
Lakini mbona kila mtu ananikana?
Ah ah. Hebu tokeni, piteni tu tafadhali. Piteni mtoke.
We?
Tokeni.
Mami, please.
Ah ah, ah ah, ah, acha kunibeg. Ah ah, nyi tu si mwende tu roho safi.
Okay, Nancy. Nancy, tufanye hivi. Nancy. Cheki. Twende tu, twende tu.
Nyi endeni.
Come. Let's go. Tuachie God kila kitu. Mami, please. Unajua, huwezi jua hii ni mambo ya Mungu.
Ni mambo ya Mungu lakini hata hiyo venye nilizika mtoto pia hiyo tu si ni ya God walai.
So guys, manze, itabidi tu tumeenda kwa sababu
Endeni, nyi endeni tu.
I'm not understanding what is happening, but mami, sikuwa natarajia unaweza kataa mtoto wako.
Ah ah, mi sijakataa mtoto. Mi kama mtoto ni wangu namchukua. Lakini mi nilizika mtoto, sasa mnaniletea mtoto nifanye?
Mtoto mimi ndaonyesha naweza amua kufanya DNA.
Ni sawa.
Ndio Nancy tu apate tu haki yake.
Ni sawa, amueni. Mi najua tu nilizika mtoto, hiyo tu ndio najua. Nyi fanyeni DNA mkitaka.
Na since uzikie mtoto kuna mtoto mwingine uko naye?
Mi niko naye lakini ni mkubwa.
Oh, sasa kumaanisha unakataa Nancy juu unajua kuna mtoto mwingine.
Hapana. Mi nakataa juu si mtoto wangu. Mbona mnielewi? Mnataka tu mi niwaelewe?
Kamera.
Ah ah,
Cameraman, twende huko nje. Twende tu.
nyi endeni tu.
Msa Nancy, don't worry. So guys manze, twende tu hadi huko nje kamera. So guys manze, Inabidi tu tumeenda juu pia wanasemanga kitu ikiwa too much inaweza kuwa poison. Nancy, don't worry, sawa. Nasikia? Guys, mimi si hata sijaamini huyu mama anaweza kaa na mtoto wake hivyo. But Nancy usijali, sawa. Pengine pia ako depressed, si ndio?
Mbaya sana.
Inaweza kuwa hivyo, si ndio?
But the good idea ni watafanya DNA. Tafute pesa, mfanye DNA. That can help.
Fanya hivi, si amesema ya kwamba mama mkwe yako na hatuwezi kosa connection yake. Hebu tufanye juu chini tupate huyu mama mkwe. Si ndio?
By that.
Tufanye juu chini tuone kama tunaweza pata huyu mama mkwe juu. Ni must tujue issue ni gani hapa. Juu wanasemanga pale kuna mambo kama haya lazima kuna jambo kubwa. Unaona? Alafu mimi naona huyu mzee ni anatumia tactics za watu kukufa sana. Alafu bado ulisikia ule mwenye tulishika, ule mama tulishika alikuwa anasema mzee anafanya kazi mbaya. Hii kazi ya kuuza watoto. So you don't know hii mambo inaanzia wapi na inaishia wapi. But guys manze, kama uko hapo manze, yeah, kama uko hapo manze na your mother, najua unasikia uchungu, but tajaribu juu chini tuweze kuona Nancy amepata haki yake. Nancy usijali, huwezi kosa, ona, huwezi kosa wazazi.
There is someone. Kuna watu wanaweza kulook after.
Huwezi kosa wazazi, wazazi wako. Hata kama unapitia haya mambo yote, tuseme kila kitu inakuwa ni God. God ndio hujua kila kitu kinafanyika, si ndio? Tanini tu. So guys manze, kama uko hapo hivyo, subscribe, remember to subscribe. Alafu pia ombeni Nancy. Na pia anybody mwenye ana feel like anaweza support Nancy, yeah, you can reach out. Kama unataka kuongea na yeye pia, niliwaambia you can free to call kama karibu na mimi, ama kama kwa mahali penye tumemweka, ama kama kwa mahali penye tumemweka na namkuta, naenda naongea na yeye. So guys manze, kama huja subscribe manze, remember to subscribe. Hiyo ni kitu ya maana, to grow pamoja. Then manze, ombeni hadi huyu msichana. Huyu msichana ndo mwingine, ajui wazazi wake, ajui mama yake ni nani, yeye anajua tu mzee.
Apate tu
Anajuanga mzee kama baba yake. So tuweze kumwombea sana, tuweze kumwombea. So big up.